Fuatilia historia za nchi nyingine duniani ambazo ziliwahi kuungana zikatengana, na mara tu baada ya kutengana tumeshuhudia machafuko katika nchi zao. Mfano hapa hapa Afrika, ukiangalia historia ya Sudani na Sudani Kusini, zilikuwa nchi moja zenye amani, lakini mara baada ya kutengana tumeshuhudia hali ya usalama, amani iliyopo Sudani na Sudani Kusini sio ilivyokuwa kabla. Ethiopia na Eritrea ni mfano mwingine, Russia na Ukraine, mifano iko mingi. Na ndio maana hili baba wetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisisitiza sana na alikuwa mkali sana unapogusa misingi na tunu ya taifa hili, hususan jambo la muungano. Na tunafarijika kwamba baba taifa aliwahi kutuachia wasia, ikiwa nyingi Kiswahili hicho wasia, sio nyasia, wasia mara kadhaa ambao tunaendelea kuishi nayo. Kuna hotuba yake ambayo hotuba maarufu aliwahi kutoa ya Nyufa za Taifa. Alizungumzia kuhusiana na umuhimu wa amani ya nchi, umuhimu wa muungano katika amani ya nchi. Na akazungumza, akatoa mifano tu. Akasema leo hii tukianza kutengana kwa sababu huyu anatoka Zanzibar, huyu Tanganyika, ubaguzi huu hautakoma. Itakuwa ni kama kula nyama ya mtu, hamtaishia hapo. Mtaendelea kusema sasa Wazanzibari na wenyewe wakiwa Watanganyika hapo watasema, ah, kumbe na sisi hapa tukijiangalia angalia mbona sio sawa sawa. Kuna wengine wa Pemba, kuna wengine wa Unguja. Akusema hivyo baba taifa. Akuishia hapo, akaja huko akasema hata na Watanganyika nao, akasema kumbe kilichotufanya tu tuwabague wale tulikuwa tunawabagua hawapo sasa, Wazanzibar wameshaenda zao, tumebaki sisi wenyewe. Kuna sisi mbona hatuko tuko sawa hivi. Kuna wengine wa Nyakyusa, kuna wengine wa Chaga, kuna wengine wa Wanyaturu, kuna wengine wa Sukuma na kadhalika. Kumbe mkijiangalia vile vile hata na sisi kumbe hatuko huku Waunguja na Wapemba na wao, kumbe na sisi Wapemba washaenda zao, umebaki Waunguja. Kumbe kuna kaskazini na kusini, na kuna Wazanzibari na Wazanzibari, na huko itaishia. Na tumeanza kuona hivi karibuni. Mimi leo naomba niwe, unajua tukianza kumung'unya maneno haya katika mambo ya msingi kama haya, hebu tujaribu kufuata nyayo za taifa, hasa nyinyi wahariri na viongozi. Inapokuja mambo msingi tusimung'unye mung'unye maneno, tukibania bania mengine, hasa kwa watoto wetu hawa, kutoka kuna mambo ambayo halitendei haki taifa hili, kwa sababu watashindwa kuvisikia vitu vya msingi ambavyo wanapaswa kuvisikia kwa maslahi ya taifa letu. Na moja katika jambo nataka kusema, si mmejionea hivi karibuni, wako watu wakaanza kunasibisha masuala ya udini, Uislamu au Wakristo, wala sio uongo jamani. Wengine ndio dhambi ya ubaguzi hiyo, tukianza kuruhusu haya mambo. Kwa hiyo tukifika hapo tukaanza kugawanya kwa misingi yoyote, misingi nani anatoka wapi, misingi nani anaamini nini, misingi nani rangi yake hipi, hakutakuwa na taifa. Taifa hili litakuwa vipande vipande. Kwa vijana ambao wanafuatilia kongamano hili na nyinyi wahariri, tunaomba mwafikishie taarifa hizo kwamba tuishi katika falsafa ya waasisi wa taifa hili ambao wameona faida ya muungano huu, na ndio maana leo nchi yetu iko katika amani, na ndio maana tuko moja, na heshima ya Tanzania ni kubwa sana duniani. Ni taifa ambalo hatuishi kwa kubaguana, hatuishi kwa kuangalia mtu ana itikadi gani, anatoka wapi, anaamini nini na kadhalika. Niliona nilisisitiza hilo ili sitaki kuwa preempt watu wa mada. Najua watu wa mada watakuja kulizungumza hili kwa kina kabisa, lakini lazima tukubaliane kwamba tunaishi leo hapa kwa amani na utulivu, si kwa sababu tu hali hii imekuja yenyewe. Kama wahenga walivyosema, ukiona vimeundwa mjue, ukiona vinaelea mjue vimeundwa.